Limeandika waliopata ujauzito lazima kurudi shule, anasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na anasema sheria inaandaliwa kupitia sera ya elimu. Maana unajua isiye kawa tu maneno maneno, sasa haya maneno ya kisiasa. Kwa sasa hivi wanasema bwana iandaliwe na sheria kabisa, ukipata ujauzito urudi shuleni.
Ni haki ya msingi ya mtu kupata elimu.
Kwa hiyo utasoma habari hii imeandikwa katika gazeti la Habari Leo kurasa wa 3, habari kutoka Dodoma ambako waziri mkuu anasema serikali inapitia sera ya elimu na itaweka sheria na kanuni iwe na ulazima wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na ujauzito warejee shuleni
Unakuta aliyempa ujauzito kama ni mfanyakazi anaendelea na kazi zake, anaendelea na biashara zake.
na kazi. Unakuta kama ni mwanafunzi wa kiume anaendelea kusoma.
Na shule, lakini sasa huku kama ni wakati mwingine kama mfanyabiashara jela pia inamuita kwa sababu huyu ni mwanafunzi bado.
Wewe bana.
Kama mwanafunzi mwenzie wa kiume yeye anaendelea na shule kama kawaida.
Na unakuta kuna design zile familia zile bwana, tufiche fiche aibu bwana, basi ili liishie ishie ndani kwa ndani bwana, tusimtaje hapa nini. Unaona bwana? Kwa hiyo hii ije sheria ambayo uliopata ujauzito lazima urudi shuleni. Na tumeshuhudia bwana.
Na kusiwe na manyanyaso na masimango na kunyosheana vidole. Unajua ukishapata ujauzito, umekwenda umejifungua ukarudi shuleni, unaonekana kama mtu wa ajabu. Yaani unatoka shule unarudi nyumbani kunyonyesha mtoto.
Yaani sio ajabu.
Sasa watu wanaona kama ni jambo la ajabu.
Aha.
Lakini pia inawezekana kwa mitazamo ya watu wengine ni kama vile tuna emphasize kwamba sawa ujauzito ukipatikana upatikane, lakini shule mtu ataendelea nayo.
Ndio.
Unanipata vizuri kwamba yes, tuko kwenye mchakato wa kutengeneza sera, sheria kwamba mtoto ikitokea amepata ujauzito ajifungue then arudi shule, lakini hatuoni pia kwamba inawezekana ikachukuliwa kwamba kupata ujauzito shuleni ni jambo la kawaida na unaweza ukajifungua ukaendelea na shule.
Nimekusikia. Ndio. Kaendelea na masomo yako. Sawa sawa.
Kurasa za magazeti.